Aden Duale, Aden Duale, CS wa Health, Mheshimiwa Bwana Aden Duale, sisi twakuuliza, eh? Na sisi tunataka utueleze, eh? Tunataka utuambie ni kuanzia siku gani wewe umeshajua ya kwamba Fred Okengo Matiang'i, eh? Fred Okengo Matiang'i ni mwanasiasa. Kwa nini unatukumbusa maafa, eh? Wewe Aden Duale, kwa nini unatukumbusa maafa, eh? Unatukumbusa maafa yale mheshimiwa, eh? Eh? Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i alifanya wakati alikuwa waziri wa internal. Sisi twajua ya kwamba kama Wakenya, Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i wakati alikuwa waziri wa interior, wakati alikuwa security, mheshimiwa alipatikana na kasifa nyingi sana, lakini wewe unaanza kutukumbusa mahali tumetoka. Yale maneno ya River Yala wakati aliua watu, huyu Fred Okengo Matiang'i wakati aliua watu akaweka River Yala, akaua wengine akaweka hapa Ngong, hapa Ngong, hapa tu Ngong, hapa karibu hapa Nairobi, within Nairobi. Wengine wakapatikana Karura Forest, eh? Mheshimiwa Bwana Aden Duale, wengine wakapatikana Athi River, wengine wakapatikana Tana River huko wakiwa wamewekwa kwa mangunia. Wakenya wenzetu wakakufa wakati wa Fred Okengo Matiang'i, wakati alikuwa waziri wa internal. Wewe Mheshimiwa Aden Duale, kwa nini unatukumbusa? Na unajua hiyo ni kidonda iko kwa Wakenya, eh? Unaanza kutukumbusa wewe Aden Duale, ujue ya kwamba Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, sio kupenda kwake kusukuma aingie siasa. Ni jamii fulani inamsukuma akuje kuuliza kiti ya urais, na ilhali wanajua kura wako naye Kenya mzima ni 50,000, lakini wanamlazimisha tu aingie mwaka wa 2027 ati aende kutoa Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Hiyo maneno ndio sisi Duale twakwambia. Wewe Mheshimiwa Aden Duale twakwambia, Mheshimiwa daktari mwenyewe Kipchirchir alikupea kazi ufanye wa Kenya kazi, sio mambo ya kuingilia Fred Okengo Matiang'i. Hapana, wewe fanya ile kazi ulipewa. Kwa sasa hivi wewe ndio uko CS wa health. Wewe fanya kazi yako, eh? Wewe fanya kazi yako. Fred Okengo Matiang'i wachana naye, hata kama wako na kura 50,000, hata kama wako na kura 200,000, hata kama wako na kura 8000 peke yake Kenya mzima, wachana nao tu. Lakini sisi twajua hataenda kuwa rais mwaka wa 2027, hataenda kuwa rais mwaka wa 2027 kwa sababu ya kusukuma. Ule mtu atakuwa rais kuanzia mwaka wa 2027 mpaka 32. Ujue leo kuanzia leo Aden Duale ujue ya kwamba ni mheshimiwa daktari mwenyewe Kipchirchir Samoei Arap Ruto ndiye atakuwa rais kuanzia 2032, sio Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo Matiang'i ni kama mtu anafuata upepo tu, eh? Kura 200,000 na sisi tunataka 8 million plus, itakuwa ni vingumu sana. Na hiyo maneno mimi niliongea, na hiyo maneno mimi nilisema, nikasema kama mnataka Fred Okengo Matiang'i akuwe rais, lazima mchune avocado ikuwe kwa ballot box. Mkitaka Fred Okengo Matiang'i akuwe rais, mchune mandizi yenu ikuwe kwa ballot box. Mkitaka Fred Okengo Matiang'i, mchune majani chai muweke kwa ballot box ndiye akuwe rais. Mkitaka Fred Okengo Matiang'i, mchune hata manogu, eh? Mchune hata sukuma, eh? Mchune hata mahindi hiyo yenu huko Kisii huko, eh? Ndio Fred Okengo Matiang'i atangazwe asubuhi mapema, na hizo takataka zingine zote za manogu muweke kwa ballot box. Huyu jamaa atatangazwa mapema, lakini hamuelewi, lakini tena hamusikii. Wewe Aden Duale, niliongea hiyo maneno hukusikia na hukuona. Wachana na yeye. Wachana na Fred Okengo Matiang'i. Wewe Aden Duale, fanya kazi yako. Wachana na Fred Okengo Matiang'i. Wacha wang'ang'ane na hizo cabbage zao, wacha wang'ang'ane na hiyo mandizi yao, wacha wang'ang'ane na hizo vitu zao, wataambulia patupu mwaka wa 2027, kwa maana twajaribu kuwaambia hawasikii tena, hawaelewi, eh, na hawaoni ile vitu wanaongea tu ni vitu za